Naam, bila shaka mtazamaji, ulivyoona hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia, lakini utakuwa unazipata kwa kina kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Kwa sasa tuendelee na mdahalo wetu ambapo tunazungumzia swala zima kuhusiana na demokrasia humu nchini. Kumbuka kila tarehe 15 mwezi Septemba Kenya huungana na mataifa mengine kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya demokrasia. Je, tuko wapi kama taifa? Tuangalie baadhi ya kauli zenu hapa kwenye Twitter, zinaturirika sana. Kuna Kapedo Shem anasema, mimi niko Mtwapa, Kilifi County. Kenya bado iko nyuma. Demokrasia imetawaliwa na wanasiasa tu. Mkenya ni mnyonge, hana lolote. Haya, mwingine hapa anasema, kijana mdogo Alex anasema haijafikia viwango vya kimataifa vya demokrasia, lakini imepiga hatua. Naweza sema imepiga hatua kwa asilimia 40, yani 40%. Uko hapo wewe?
Niko hapo, lakini mimi ningepatia 45.
45 kwa nini?
45. Kwa sababu nafikiria tumepewa nguzo za kidemokrasia, lakini kama taifa hatutumii nguzo hizi za kidemokrasia kupiga hatua mbele. Tunatumia uhuru tuliopewa na demokrasia kupiga demokrasia yenyewe vita, kama uhuru wa kupiga kura.
Naam.
Ni uhuru ambao demokrasia imetupatia, lakini ni vipi tunavyopiga kura sisi kama vijana ama sisi kama wananchi wa taifa la Kenya? Je, kuna siku tumewahi soma sera za wagombea urais na kupiga kura kwa misingi ya sera? Je, ni wangapi tunaamini kwa vyama vya kisiasa ama yule mwanasiasa anayekuja ni mzuri? Kwa hivyo japo Kenya hatujapiga hatua kubwa mbele, lakini lazima tujilaumu. Tumepewa vifaa vya kutumia kupiga hatua za kidemokrasia, lakini hatutumii.
Naam.
Jambo la pili pia, mbona demokrasia haijapiga hatua humu nchini? Kuna nguzo tatu ambazo zimeturudisha nyuma sana. Kwanza ni upinzani. Tangu Kenya kupata uhuru hatukuwa na upinzani mkubwa, upinzani hadi mwaka wa 1992 wakati wa mfumo wa vyama vingi.
Naam.
Tukawa na upinzani mzuri sana ukiongozwa na Jaramogi Oginga Odinga, kisha baadaye Wamalwa Kijana, kisha baadaye Mwai Kibaki. Na kulingana na mimi, Mwai Kibaki ndiye aliyekuwa kiongozi wa mwisho wa upinzani katika taifa la Kenya. 2003 Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ni kiongozi rasmi wa upinzani, lakini akawa kiongozi rasmi wa kwanza wa upinzani kuwahi jiunga na serikali na kumuunga mkono rais aliyekuwa mamlakani katika uchaguzi uliofuata.
Naam.
Baada ya 2017 tukakuwa na ghasia ya baada ya uchaguzi, tukakuwa na makubaliano kati ya Rais Kibaki na Raila Odinga, wakaunda serikali bila ya upinzani.
Naam.
2013 tukawa na upinzani wa chama cha ODM, lakini uliokuwa ni upinzani hafifu sana. Na 2017 kwa mara ya kwanza ya kihistoria, kinara wa upinzani na Mheshimiwa Rais wakawa na salamu za heri na kuunda serikali moja inayosemekana hata kumtenga aliyekuwa ama ambaye ni naibu wa rais.
Naam.
Kwa hivyo iwapo hakuna upinzani katika bunge la taifa na bunge la seneti, ni nani atailinda demokrasia? Pili ni makanisa. Makanisa, uongozi wa makanisa sasa umekuwa ni uongozi wa kitapeli. Wameingia kwa wanasiasa na wanamuombea na kumwabudu yule mwanasiasa anayewapa hela. Hebu tuangazie viongozi wa kisasa na viongozi waliokuweko, kina Ndingi Mwana wa Nzeki, kina Manasseh Kuria, Alexander Kipsang Muge na Father Anthony Kaisa.
Naam.
Wale ni viongozi wa makanisa waliojua Mungu ni nani na waliowajali wa Kenya na walikuwa kipaumbele kueneza demokrasia. Lakini uongozi wa kanisa wa sasa tunapata wezi wanaibia wananchi katika serikali, nusu ya mali yao wanagawia wa Kenya, ingine wanapeleka makanisani na viongozi wa makanisa wanawabariki. Sasa hivi wamesema kwamba hakuna siasa makanisani, lakini ngoja Jumapili katika habari zenu mtaona mwana sasa huyu alikuwa kanisa ile akichanga pesa, yule alikuwa akibarikiwa kule Ukambani na huyu akafanya hili. Na tatu, pengine tuseme kwamba vyombo vya habari.
Naam.
Vyombo vya habari vina nafasi nzuri sana ya kuguza demokrasia. Vinajaribu kuguza demokrasia, lakini tunavitumia vyombo vya habari vizuri ili kukuza hiyo demokrasia. Hayo ni masuala ambayo tunafaa tuangazie iwapo demokrasia itasonga mbele na kutupa matunda yake.
Historia kochokocho hapo Bwana Dennis, na bila shaka demokrasia sio demokrasia bila historia kama hii. Unaona na kauli zake.
Wajua huwezi ukaangalia swala la demokrasia bila kuangazia swala la jinsi ambavyo tumepata marekebisho ya katiba siku hizi zote.
Naam. Naam.
Na ukikumbuka hapo awali kulikuwa na wakati ambapo Kenya tulikuwa tunapiga kura kwa njia ya mlolongo. Unasimama nyuma ya watu, Sasa watu wanahesabiwa, wakati mtu anafika 1, akifika 10 anasema 20 na tumemaliza. Na unakumbuka wakati huo returning officers walikuwa ni viongozi wa serikali, ndio chiefs au ndio walikuwa returning officers. So ilikuwa ni vigumu ile serikali iliyopo kumwondoa yule rais yako pale, na kwa sababu vile nilivyosema hapo awali, hiyo serikali umeunda ndio itaweza kuruhusu ama kuhakikisha kwamba uhuru wa Wakenya umefanya kazi vizuri.
Naam.
Ile uhuru tuko nao na human rights zile tuko nazo kama Wakenya zimezingatiwa na zimeruhusiwa kufanya kazi bila masuala yoyote. Kwa hivyo tukitazama vile tumefuata taratibu zote na siku zote vile tumefanya marekebisho ya katiba, naweza sema kwamba tumepiga hatua, kwa sababu tukaondoa section 2A ambayo ililetwa mwaka wa nadhani 92, na baadaye ukaondolewa mwaka wa 91. Uliletwa mwaka wa 82 na ukaondolewa 91. Section 2A ilifanya kwamba haungeweza kufanya chochote kwa sababu chama kilikuwa ni KANU. Kenya ilikuwa ni single party democracy, ni nchi ya chama kimoja.
Naam.
Lakini mwaka 91 tukaondoa section 2A kikatiba na tukapata ile inaitwa multi party democracy, kwamba vyama vyote viingie. So ukiangalia jinsi ambavyo tumepata vyama kuingia katika kuruhusiwa vyama vingi vikue, watu waingie katika hivyo vyama na chama chochote kupewa nafasi ya kuunda serikali. Lakini ukitazama jinsi ambavyo tumefanya hivyo vyama na hiyo taratibu ambazo Wakenya wamefuatilia na taasisi zile zipo, hazifanyi kazi yao vizuri. Kwa hivyo ndiposa yule mwenzetu alisema pale kwamba amefanya 40%. Nitakwambia kwamba demokrasia iko kwa karatasi tu. Tumefika kwangu hata si 40%, tuko bado 30% ama 25%. Kwamba tume appreciate kwamba kuna demokrasia lakini hatujairuhusu ifanye kazi. Wakenya wajagundua kwamba ni kupitia katika ule uchaguzi wanafanya, kupitia katika zile kura wanapiga, wanapata serikali ambayo either itaweza kuruhusu haki za kibinadamu na haki za Wakenya kuendelea au kudidimia.
Naam.
Ndiposa tunapata viongozi wanaogopa hata kufanya kazi. Viongozi wa kidini hawezi tena kuwa viongozi vile walivyokuwa, kwa sababu hivi sasa mara nyingi unapata kwamba rais anafunga tu hata kanisa, na hao viongozi ukiwafungia kanisa inakuwaje? Fedha zao wanapata kufanya kazi zao ni kutoka kwa kanisa. Hao wanasiasa wakienda kanisani ndio tunapeleka pesa kidogo, zinapata kuona kanisa inaweza kuendelea. Kwa hivyo ni vigumu hata hii kanisa yenyewe kusimama kufanya kazi yao bila siasa. Na hiyo shida yote inaletwa kwa sababu demokrasia haijazingatiwa vile inatakana kuzingatiwa.
Bwana Echesa, utapata kwamba mwingine atamlaumu Mkenya mwenyewe wa kawaida. Maana vile tulivyotaja awali, utapata Mkenya wakati kwa mfano wa kupiga kura, atapiga kura kwa misingi ya kabila, hatapiga kura kwa misingi hata ya chama. Huyu ni wa kabila langu, huyu atoka maeneo yangu, basi nitapiga kura. Lakini sasa utapata ikija kama kwa mfano kwa hizi nafasi za teuzi, pale tunaposonga mbele, wengine watalalamika, hakukuwa na demokrasia. Sasa hizi kila mtu yualia. Sasa hapa tuko wapi kama taifa?
Kama taifa, uongozi wa kisiasa pia umekuwa ni pigo kubwa kwenye demokrasia. Uongozi wa vyama vya kisiasa, kuna nafasi nyingi za kuwateua vijana, walemavu na wanawake katika nyadhifa za uongozi ili kukuza demokrasia.
Naam.
Na pia kuna zile nafasi za mawaziri na uongozi wa idara za serikali. Lakini ni mbinu gani wanayotumia viongozi kuwateua hawa mawaziri, kuwateua hawa wabunge wateule wa maseneta wateule?
Naam.
Utapata wanaangazia masuala kama huyu amejihusisha na chama chetu, yeye ndiye alikuwa anapiga Jimmy Wanjigi mawe kule Migori, basi na tumzawadi na nafasi ya kujiunga na bunge la kaunti ya Migori.
Naam.
Huyu amefanya hili kule, huyu pengine wa kesho ametuangazia sana katika taarifa zake na kuupenda chama chetu, tumpeleke kwenye bunge la seneti. Unapata kwamba nomination ama uteuzi unatumika kama kuzawadi wafuasi wa kisiasa, kuzawadi watu ambao wana uhusiano wa kidamu na uongozi uliopo. Hatuzingatii mikakati iliyowekwa na kidemokrasia kwamba iwapo fulani ana sifa hizi, basi apelekwe mahali hapa afanye kazi. Tukirekebisha hilo tutasonga mbele. Alafu wanasiasa wanaongelea demokrasia na kuipenda na kuikuza wakati wamejipata katika kona mbaya. Hebu ona mtazamo wa Rais Kibaki alipokuwa kwenye chama cha KANU.
Naam.
Alisema ndoto ya kuondoa KANU mamlakani ni kama ndoto ya kukata mti mkuu kwa kutumia wembe. Angalia naibu wa Rais William Ruto baada ya mahakama ya upeo kubatili uongozi uchaguzi, alisema kwamba Idara ya mahakama ni idara ambayo iko na ukora mkubwa na wale wakora wanne. Lakini sasa hivi kwa sababu amesukuma kwenye kona mbaya, anaisifia sana idara ya mahakama. Angalia vigogo ambao walipigania uongozi, wakapigania mabadiliko mwaka 2092, kina Raila Odinga, Gitobu Imanyara, Paul Muite, James Orengo. Raila Odinga sasa anasema tubadilishe katiba, tupate serikali kuu ichunguze mahakama na majaji wakifanya makosa waondolewe.
Naam.
Lakini wakati alikuwa kwenye upinzani alikuwa anasema uhuru wa mahakama ndio nguzo ya demokrasia. Hata tukamchagua Ruto awe rais wa 2022, atakapoingia kwenye kiti na serikali yake pia wataanza kupiga idara ya mahakama vita. Tujiulize, mbona viongozi wakiwa kwenye kona mbaya au wakiwa kwenye upinzani wanaona kukuza demokrasia kama swala mzuri sana, lakini wanapoingia kwenye serikali wanaanza kupiga demokrasia vita, wakiitatiza idara ambazo ziko huru.
Haya, ukitoa kauli zako za mwisho malizia.
Nadhani Wakenya wakumbuke kwamba demokrasia ni jambo la muhimu sana. Viongozi ambao watachagua na kuwaweka katika uongozi ni viongozi aidha watapeleka serikali mbele na Wakenya mbele au kuturudisha nyuma.
Naam.
Uhuru wa Wakenya ambao wanaweza kupata ni uhuru ambao wanapata tu iwapo kidemokrasia watachagua viongozi wale ambao wanaweza kukuza Kenya kwenda mbele. Na wasiangalie swala la ukabila, wasiangalie tu rafiki yake, wasiangalie masuala ambayo hayawezi democratically ama kidemokrasia kuhakikisha kwamba tumepata viongozi ambao tuko nao. Tuko na safari ya kutembea bado mwendo, na bado hatujafikia mahali ambapo tunataka kufika. Kwa hivyo lazima tukue kama Wakenya, tukue makini kuchagua viongozi ambao ni viongozi ambao wataweza kutupeleka mbele kama Wakenya na si kuturudisha nyuma.
Kauli zako za mwisho tukimalizia.
Ni kuwaomba Wakenya kwamba tukizingatia katiba ya 2010 ni katiba ambaye imekuza demokrasia, ambayo imetupatia uwezo wa kukuza demokrasia na kutumia taasisi huru za serikali kuikuza hii demokrasia, haswa sana kupitia uchaguzi ulio wa haki na ulio huru, kuwaweka viongozi mamlakani, viongozi ambao wanastahili kwa misingi ya sera na sio misingi ya kikabila.
Naam, bila shaka mtazamaji, huyo ni Ken Echesa, ni wakili, na vile vile nimekuwa na Dennis Anyoka, naye pia ni wakili, na wote ulivyoona ni wachanganuzi wa masuala ya uongozi na vile vile masuala ya kisiasa. Pengine nisome tu kauli moja hapa. Kuna huyu anajiita Kenyan Citizen, anasema kwamba kiukweli demokrasia ni mfumo ambao umetoka Ulaya, ambapo tumeona umewafeli majuzi, kumetokea vurugu wakati wa uchaguzi kule Marekani, taifa ambalo hujivunia kuwa mama na mlezi wa demokrasia. Anasema swali la kujiuliza ni je, Kenya na Afrika zinafaa kubuni mfumo wao mpya? Kenya na Afrika zinafaa kubuni mfumo wao mpya? Bila shaka tutakuwa tunachanganua swala hilo wakati mwingine. Kutoka kwangu Cecilia Wakesho Mathuva na wageni wangu wote, naye mtazamaji, natoa shukrani za dhati, lakini nitakuwa narejea na taarifa zetu za saa 1, kwa hivyo salia papo hapo. Kwa heri.